Abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyokuwa tumekubaliana katika wiki mbili zilizopita, tulipoisimamisha kidogo darsa, tukasema tutakuja kuanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa kuwa ratiba yangu mimi inaanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kwa mimi, na hizo siku nyingine wako wenzangu. Kwa hivyo leo ndio siku yangu ya kwanza mimi ya kufungua darsa hii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu tulionao. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie amali zetu, aikubali funga yetu, atusamehe makosa yetu, atulipe thawabu nyingi kama alivyoahidi mwenyewe na ziada. Na inshallah wale ambao wametangulia mbele ya haki kabla Ramadhani na nia yao ilikuwa njema ndani ya Ramadhani hii, basi Mungu awape fungu lao inshallah taala, na sisi tuliobaki Mungu atulinde, atuhifadhi, tubaki kwenye mstari. Leo tuko kwenye kitabu chetu cha Riyadhu Salihina kilichoandikwa na Alimamu Nawawi rahimahullahu taala, kinachohusu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuhamasisha kwenye kutenda vitendo vyema na kukataza kutenda vitendo vibaya, na kuonesha zipi tabia njema na zipi tabia mbaya, yepi ya kufuatwa na yepi ya kuachwa. Leo tuko kwenye mlango unaitwa babu fadlul ghaniyi shakiri wa huwa man akhadha almala min wajhihi wa sarrafahu fi wujuhihi alma'mur biha. Mlango huu ni kuhusu ubora au fadhila. Fadlu manake ubora au fadhila. Alghaniyi shakiri, za tajiri mwenye kushukuru. Uislamu hauna vita na matajiri, hauna ugomvi na matajiri, upo mwongozo tu kwa matajiri kwamba watumie vipi utajiri wao, kama ilivyo kwa maskini vile vile upo mwongozo vipi waishi wakiwa maskini katika kupambana na umaskini wao. Kwa hivyo ubora wa tajiri mwenye shukrani, tajiri anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyompa. Wa huwa, naye tajiri huyo, man akhadha almala min wajhihi, ni yule ambaye anaichukua mali kwa mwelekeo wake unaotakiwa, yani kwa njia zile ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka. Yani anatengeneza faida, anafanya kazi, anafanya biashara, anazalisha bidhaa, anauza na kununua, na mambo ya kibiashara yote au mambo ya kikazi yote anayoyafanya, lakini kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka, sio kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu kaikataza. Wasarrafahu, na akaisambaza hiyo mali yake, fi wujuhihi, katika mielekeo yake inayotakiwa na Mwenyezi Mungu, akaitumia katika maeneo ya halali, akaitumia katika maeneo yatakayosaidia wanyonge, akaitumia katika maeneo ambayo nchi yake itafaidika kwa maendeleo ya watu, ndio katika maeneo yake almamur biha, ambayo ameamrishwa kuitumia mali katika maeneo hayo. Kwa hivyo mlango wetu wa leo utahusu somo hilo, na kama kawaida ya mwandishi anaanza kwanza na aya za nini? Za Qur'an, ili kukuwezesha wewe msikilizaji na wewe msomaji wa hiki kitabu na wewe unayejiandaa kwa ajili ya kutoa hutuba za Ijumaa au kutoa mihadhara ya kidini au kuzungumza lolote linalohusiana na dini ya Kiislamu, uweze kuelewa kwanza aya za Qur'ani zinazohusu maudhui aliyoiweka kwenye kitabu hiki, halafu baadaye uje uone na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Anaanza na aya. Aya hizi maarufu sana. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Wa qala ta'ala wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Wa qala ta'ala in tubdu as-sadaqati fani'ma hiya wa in tukhfuha au watu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum.
wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Wa qala ta'ala lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wal ayatu fi fadli al-infaqi, na aya katika ubora wa kutoa mali, fi taati, katika mambo ya kumtii Mwenyezi Mungu, kathiratun, ziko nyingi sana, maalumatun, zinajulikana kwa watu ambao wanasoma na kufahamu tafsiri ya Qur'an, lakini yeye kaamua kuchagua hizi tu katika mlango huu, lakini anakuambia ziko nyingi nyingine ambazo hakuamua kuziweka hapa. Ukitaka zaidi unaweza kwenda na kuzikusanya. Yeye kachagua zile ambazo anaona kuwa kiasi naweza kukutosha wewe kama mwanafunzi, kama msikilizaji, kama mtoa hutuba, kama mhadhiri, unaweza kujitosheleza na hizi katika kuzitumia. Hebu tuzitafsiri. Aya ya kwanza hii inasema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra. Inajulikana. Fa amma, basi ama yule man a'ta, aliyetoa, wattaqa, na kujiepusha na dhambi. Katoa na alafu akajiepusha na nini? Na dhambi. Kwa nini neno hili wattaka linakuja kwa mtu aliyetoa? Kwa sababu baada ya kutoa Ibilisi anakuchochea. Anaweza kukuchochea kwanza usitoe, na wewe unacho. Unampa ya nini huyo? Zitakwisha hizo. Usifikiri majani kuona kwenda kuchuma tu hizo. Atakuletea kila aina ya mawazo kukufanya usitoe, na wewe uwezo wa kutoa unao. Au wakati mwingine anaweza kukuletea mawazo ya kijinga kabisa, kwambia mpata mpatae mkosa ujingawe. Yako maneno hayo yanasema mpata mpatae na mkosa ujingawe. Na mmoja akasema mpata ujanjawe na mkosa ujingawe. Yaani aliyepata kapata kwa ujanja wake, na aliyekosa kakosa kwa ujinga wake. Sasa unaweza ukajiwa na ukatawaliwa na fikra za kishetani kwamba mpata ujanjawe na mkosa ujingawe. Aliyepata kapata kwa ujanja wake ndio mimi, na aliyekosa kakosa kwa ujinga wake ndio huyu. Kwa nini nimsaidie naye ni mjinga? Shetani anaweza akakuingilia katika mlango huo wa mawazo pia. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu anasema fa amma man ata, ama yule aliyetoa, wattaka, na akamcha Mungu, akaogopa kwamba nikibania bania hii mali wakati Mungu kanipa neema na wenzangu wana shida, sijasaidia, nitapata tatizo. Kwa hivyo akajiepusha na ile dhambi ya ubakhili, dhambi ya kubania, akaitakasa nafsi yake kwa kutoa ziada ya alichonacho. Si kutoa akajiumiza, kabaki naye na hali nzuri, lakini mwenzake pia kamsaidia. Kanuni hii iko jeshini. Wakati mwingine kule jeshini kuna kanuni nzuri sana ambazo hata katika maisha ya kawaida zinatakiwa zipatikane. Ngoja nikupe mfano huu. Kuna watu wawili walikwenda kwa ajili ya mafunzo ya ukomando katika jeshi. Wakipasi mafunzo hayo watapanda juu sana vyeo vyao. Kila mmoja akapewa jukumu lake. Unaweza kupewa eneo kaambwa ndani ya masaa mawili tunataka miti ya eneo hili yote iwe iko chini, na ndani ya masaa mawili tunataka wewe umeshachimba shimo la kuweza kujificha adui asikuone, na ndani ya masaa mawili tunataka tukuone umefanya 1, 2, 3, 4. Watu wawili wakapewa kila mmoja eneo lake, firimbi ikalia. Mmoja alikuwa hodari sana, akafanya kazi zote alizopewa ndani ya yale masaa mawili, kabla hayajamalizika yeye ameshamaliza kazi zote. Alafu akakaa kitako kwenye gogo, anamwangalia mwenziwe, anamcheka ambaye anachelewa kufanikisha yale malengo aliyopewa ndani ya ule muda. Basi walipomaliza ile kozi, wakati wa kuja kupewa vyeo, yule mwenzake aliyechelewa akapandishwa cheo, na yeye akaambiwa utarudia kozi hii, utabaki cheo kile kile. Ikamkera sana kwamba mimi nimemaliza ndani ya wakati, halafu nimekaa nimepumzika, mwenzangu kachelewa, kwa nini anapandishwa? Akalalamika. Alipolalamika akaitwa na wakubwa, akaambiwa unasema? Akasema mbona mnanionea, mnampandisha cheo yule, mimi hamnipandishi? Wakamwambia wewe si mtu wa msaada. Kama ulimaliza na muda umebaki ukamwona mwenzio hajamaliza, kwa nini hukwenda kumsaidia? Ulikaa unamcheka. Ingekuwa tunapigana vita, wewe ndio ushafanikiwa, mwenzio hafanikiwi, si anapigwa na maadui? So nchi yetu ingekuwa inapigwa kwa upumbavu wako. Ikiwa una muda wa ziada, nenda kamsaidia mwenzio, utarudia kozi na mwenzako kapanda cheo. Umeona kanuni za kijeshi zilivyo, hazitaki mchezo.
Hasa na Uislamu nao una kanuni kama hizo. We ushakuwa na uwezo, ushakuwa na raha, mwenzako ana shida, una uwezo wa kumsaidia, umekaa unamtumbulia macho kwa sababu gani? Huwezi kupanda cheo cha ucha Mungu. Atapanda yeye cheo cha ucha Mungu na wewe utabaki hapo hapo kwa sababu ya dharau zako. Fa amma man a'ta wattaqa, basi ama yule aliyetoa na pia akamcha Mungu pamoja na kutoa kwake, basi huyo wasaddaqa bilhusna, na akausadiki wema. Wema akausadiki, akauamini hasa kwamba wema unafaa, wema ni kitu kizuri. Ma kuna watu hawaamini kuwa wema unafaa wala kuwa wema ni kitu kizuri. Nasema niwafanyie wema napata faida gani? Kwani wananilipa nini wao? Kwani watakulipa wao, watakulipa Mungu? Wasikulipa chochote, lakini Mungu anafanyaje? Atakulipa. Kuna mtu mmoja mimi namjua, anamsaidia baba yake, lakini yule baba yake ishakuwa mtu mzima, ni mtu wa kulalamika. Akipelekewa laki asema mapesa yote uliokusanya hayo ndio umekuja kuniona mimi unipe hichi kitakataka cha 100,000 Basi yule mwanao mwambia, basi baba nipe na kwenda kuzichanga changa, zikiongezeka nitakuletea. Ziache hapo hapo, utakazozipata ulete nyongeza. Unamwezesha baba yako na bado unakulaumu, lakini wewe hutakiwi usichukulie zile lawama kama ni kitu cha kukukatisha tamaa. Uendelea tu kumtendea wema, mwachie lawama zake. Saddaqa bil husna, kwa sababu umeamini kuwa wema ndio unaotakiwa. Malalamiko ya watu usishughulike nayo. Sisi mashehe tunazo changamoto zetu. Unaweza kufundisha kwa bidii, wewe una haraka, unakimbilia madarasa, mambo chungu zima nakukuta, alafu kuna watu wengine wanakuponda. Shehe gani yule? Hana lolote, kazi yake kuchekesha watu tu, ana hili na hili na nini. Sasa kama wewe huamini kwenye wema, utavunjika moyo, urudi nyuma, useme na waachilia mbali, wahangaike na ujinga wao. Sivyo. Wasaddaqa bil husna, akauamini ule wema kuwa huu wema ndio utakaoniokoa mimi, akaendelea kushikamana nao. Kwa hivyo hata kama wewe utendewi mema, wewe endelea kutenda mema, ndio ucha Mungu wa sawa sawa. Katika kuongoza kuna kidogo mambo tofauti. Fasanuyasiruhu lilyusra, basi tutamwepesisha kwa lililo jepesi. Mtu atakayefanya hivyo akatoa na akamcha Mungu na akauamini ukweli, matokeo yake tutamwepesisha kwa lile jambo jepesi. Yaani kila kitu atakiona rahisi, atakiona easy, kinawezekana tu mara moja, haoni shida kumpa mtu 1000 mpaka 10,000, kuanzia noti ndogo mpaka noti kubwa, ye kwake si tatizo. Kukaa saa nzima akasikiliza mawaidha ya mwanachuoni kwake si tatizo, anaona ni mambo mepesi tu. Mwingine kutoa shilingi 1000 kumpa mwenziwe anaona jambo kubwa. Kukaa saa moja tu akasikiliza darsa ya mwanachuoni anaona anapoteza wakati, kwa sababu kwake linakuwa zito. Lakini huyu aliyekuwa kashaamini kwenye wema, mambo yote mepesi kwake yatazidi kuwa mepesi na itakuwa anafanya mambo bila ya kuchoka. Ili Mwenyezi Mungu asema nitamzawadia, nitampa mtu mwingine. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa. Wasayujannabuha, na ataepushwa nao huo moto. Nyuma mazungumzo yalikuwa kuhusu nini? Moto. Wasayujannabuha, na ataepushwa nao moto huo, al-atqa, yule ambaye ni mcha Mungu ataepushwa na moto. Na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie sote tuepushwe na moto. Na ndio maana nikakwambieni kwamba shahada ya kuingia peponi ni mcha Mungu. Aljanna allati wu'ida almuttaqun, mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu kaweka ahadi kuingiza watu peponi, lakini kwa sharti wawe nini? Wacha Mungu. Na ucha Mungu una daraja la chini, la kati, la juu, kama vile leseni ya kuendesha gari ya daraja la kwanza, la pili, la tatu. Sasa sote tunautafuta ucha Mungu wa daraja la kwanza, lakini kosa kosa angalau ule daraja la mwisho tusiukose, tupate angalau ile tiketi ya kuingia wapi? Peponi. Kwa hivyo ataepusha na huo moto latka, mwenye sifa ya ucha Mungu. Anamfasiri hapa mcha Mungu ni nani kwa aya inayofuata, kwa sababu hii ni badali au atfu bayani kwa watu wa irabu za nahwu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, yule ambaye anatoa mali yake hali ya kuwa anajitakasa kwa dhambi zake kwa kile anachokitoa.
Kwa hivyo sadaka pia inafanya kazi ya kukutakasa we na nini na dhambi, inakuwa ni sehemu ya toba. Zaka hali kadhalika, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Kwa hivyo sadaka, zaka ni vitakasa nafsi. Yuti malahu, anatoa mali yake ya tazaka, anajitakasa. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, na hakuna kwake kwa yoyote neema itakayolipwa. Yani yeye hana mtu mwingine yoyote ambaye anatarajia kumlipa kwa neema ile. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, na hakuna kwa yoyote kwake yeye neema itakayolipwa, kwamba anatoa bila kutarajia faida kutoka kwa mtu yoyote. Kenda mahala kasaidia watu, hatarajii kulipwa, hata makofi asipopigiwa yeye ashughuliki. Manake iko tofauti kubwa baina ya watoaji kwa misingi ya kisiasa na watoaji kwa misingi ya kidini. Watoaji kwa misingi ya kisiasa kama hawajapigiwa makofi wasema hapa sijashukuriwa, basi hata makofi bwana lazima ile mzee ndio oe wanaotupo ile sasa ndio wamefahamu kama nimewasaidia. Lakini kwenye dini unampa mtu wala hakwambia asante, wewe unakwenda zako. Ile shukrani usiitarajie sana kwa binadamu, itarajie kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mshairi mmoja mkongwe wa Kiswahili, tenda wema wende zako, usingoje shukurani, taraji malipo yako kwa subhana manani, kwa mlimwengu mwenzako huna jaza ya hisani. Tenda wema wende zako, usingoje shukurani, taraji malipo yako kwa subhana manani, kwa mlimwengu mwenzako huna jaza ya hisani. Binadamu hawezi kukulipa kwa wema unaomfanyia, na hata akifanya nini hawezi kukulipa, kwa sababu kuna wakati utakuwa umemsaidia wakati wa hatari zaidi. Mtu umemsaidia damu, alikuwa anakaribia kufa, unafikiri atapata mazingira rahisi ya kukusaidia wewe tena damu katika mazingira kama hayo? Inaweza kutokea, lakini mara chache sana. Kwa hivyo kwa yoyote yule panaweza kuwa hapana shukrani inayotakiwa. Shukrani ya kweli itapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa kutafuta ridhaa ya Mola wake mtukufu. Anafanya vile kwa kutafuta ridhaa ya Mola wake mtukufu. Na tunasema msimamo wetu, neno wajhi hatuitafsiri kila mahala kwa maana ya uso, na hasa hapa illa ibtighaa wajhi rabbih, isipokuwa kutafuta uso wa Mola wake al-a'la aliye mtukufu. Haileti mantiki kuliko kusema ridhaa, isipokuwa kutafuta ridhaa ya Mola wake mtukufu. Wala saufa yarda, na atakuja aridhike na yeye vile vile siku ya Kiyama. Wala saufa yarda, na atakuja aridhike na yeye siku ya nini? Siku ya Kiyama, atakapolipwa na Mwenyezi Mungu malipo makubwa makubwa, ataridhika. Kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na jema moja basi atakuwa ana mfano wa mara 10 ya lile jema ambalo amelifanya. Na kwenye aya nyingine anasema wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humuongezea anayetaka kumuongezea zaidi hapo. Bila shaka siku ya Kiyama mtu ataridhika na malipo atakayopewa na atatamani angefanya zaidi akalipwa zaidi. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Kwangu mimi hii ni'ma hiya yamekaribishwa maneno mawili sana, yamesogezwa karibu, ni'ma na hiyo hiya kwenye kitabu changu, lakini inatakiwa ni'ma na hiya pawe pana mwachano kidogo, pana space hapo kutoka ni'ma kufika kwenye neno hiya. Kama kwenye vitabu vyenu iko vizuri sawa, kama imekaribishwa sana weka v iliyopinduka ndogo tu iliyonyanyua kiuno juu baina ya hiya na neema kwa chini, ili kuonesha kuwa hapa panatakiwa patenganishwe. In tubdu sadaqati, ikiwa mtazidhihirisha sadaka, mtazitoa zionekane wazi wazi, fa ni'ma hiya, basi ni bora jambo hilo, wala si jambo baya kuidhihirisha sadaka ikaonekana wazi wazi wazi. Mafundi mitambo wako makini kweli hapa eh? Fa ni'ma hiya, ikiwa mtazidhihirisha sadaka zenu zikaonekana wazi wazi, Ni jambo bora hilo, kwa sababu wakati mwingine linahamasisha watu. Watu wa tablighi wana mtindo mmoja wakati wakikusanya michango, wakati mwingine unafanikiwa, wakati mwingine unalalamikiwa. Unaweza kusema haya, ndugu Waislamu, tunachangia sasa, lakini tunachukua 10,000 10,000 tu kwa sasa. Mwenye 10,000 anakwenda 10,000, alafu akishakuwa na 10,000 10,000 10,000 hazionekani tena. Nasema haya, mwenye 5 tena zinatoka 5 5, 5,000 5. Haya, wakiona 5 5 hazitoki zishakauka, mwenye 2 2 inatoka 2,000. Wakiona 2,000 nayo imedisappear. Haya, mwenye moja moja inatoka moja. Haya, mwenye 500, wakiona 500 zimedisappear tena. Haya, mwenye chochote, shilingi 100, shilingi 200, shilingi 50, tumbukiza. Ni utaratibu wameubuni wao katika kuhamasisha, lakini inaonekana kuna kitu cha dhahiri kinaonekana. Sasa ikiwa mwenzako ametoa 10,000 tena pengine katoka kijijini shamba, kofia yake ishaanza kutoa manyamnyamu, halafu wewe unakaa pale umekula kanzu yako safi maridadi kama mimi, halafu 10 10 wewe umeufyata, umekaa kimya. Yule mwenzako kajikongoja na virago vyake katoa 10, utaanza kuona haya wewe mwenyewe no, ndio maana hii 10 10 mimi ndo simu katika 10 10, inakuja 5 5 humo mpaka unaonekana unakwenda kutoa shilingi 50. Bwana huyu chuma amegwa. Sasa hii lakini ni kudhihirisha. Upo utaratibu wa kudhihirisha kwa sababu inakuwa ni changamoto na ushindani baina ya watu. Basi fa neema hii ni jambo zuri hilo, si jambo baya kudhihirisha. Wa in tukhfuha, na ikiwa mtazificha hizo sadaka, hamfanyi sasa kuwaonesha watu dhahiri, lakini mbele akasema watutuhu alfuqaraa, na mkawapa mafakiri. Na hii kama wanavyosema wanazuoni, ikiwa unamsaidia mtu, bora sadaka yako ifiche, kwa sababu watu wakiona kuwa umemsaidia, kuna mambo karibu matatu yanaweza yakatokea. La kwanza, wanaweza wakamuona kumbe yule dhalili lofa anaishi kwa sadaka ikawa wanamdharau. Lakini mwingine anaweza akamfanyia choyo, kwa nini fulani kapewa mimi sijapewa? Nalo hilo vile vile lina mashaka yake ukidhihirisha. Lakini la tatu, unaweza kutengeneza ria katika jambo linalomhusu mtu binafsi, ikawa unajionesha kwa kama si mimi yule hawezi kuishi. Kwa hivyo katika sadaka ya mtu mmoja mmoja ni vizuri kufanya nini? Siri. Lakini katika sadaka ya pamoja kama vile harambee, na mnajenga msikiti, mnajenga madrasa, basi ni bora kudhihirisha. Wameweka hivyo wanavyona. Lakini zote hizo ni njia za kutoa sadaka. Watutuha alfuqaraa, na kuwapa sadaka hizo mafakiri, fa huwa khairu lakum, basi jambo hilo ni bora kwenu. Fanyeni hivyo, huo ni utaratibu. Na inaonekana wazi kuwa sadaka wa kupewa ni nani? Maskini, hasa fakiri ndio wa kupewa nini? Sadaka. Wanaweza wakapewa wengine, lakini zaidi ni mtu muhitaji kupewa sadaka. Hasa kuna baadhi ya watu wanagombania sadaka na ni watu wenye uwezo mkubwa sana. Utashangaa wewe, msikitini inakuja sadaka ya tende, mtu ana gari la milioni 20, 25, anagombea sadaka ya tende msikitini. Kwa nini hajapewa? Mmoja nilimuuliza akasema vya bure vitamu. Kaambia hata wewe unagombania. Ukiletewa ile sadaka ya pamoja, ukiletewa utakula kwa sababu ni heshima. Ukiacha pia itatafsiriwa kwamba umedharau. Lakini sio kugombania. Una gari la milioni 20, 25, unagombania pakiti ya tende msikitini. Ah, it's a shame sir. Aibu. Tumefahamiana? Kwa hivyo kuna watu wao wanaona raha tu kugombania sadaka, pengine si haki yao. Alafu mwingine unaweza kuwa umepewa wewe sadaka na mtu pengine mtu mdogo sana. Mimi siku moja mama mmoja alisimamisha njiani, wala simjui, akaambia wewe ndio Sheikh Msabah, naomba tafadhali chukua sadaka yangu. Akaambia hewa Allah mama, kanipa shilingi 50. Nikamwambia nakushukuru, asante bwana, nikaitia mfukoni ongeza. Kwa sababu yeye pengine anaona raha tu ndani nafsi yake akupe wewe ile shilingi 50. Sasa kusema hii sadaka gani unanipa mimi? Katafute maskini wape. Hapana, nayo vile vile ni tatizo. Sasa wewe ipokee. Alafu mbele unaweza kumkuta mtu hana pesa hata ya kunywa kikombe cha kahawa. Mpe. Si basi pokea na wewe toa. Yeye atapata na wewe utafanyaje? Utapata. Kuwe na nidhamu na utaratibu katika mambo. Fa huwa khairu. Wa yukaffiru ankum, na anasamehe kwenu min sayiatikum, katika makosa yenu Mwenyezi Mungu. Yaani atasamehe Mwenyezi Mungu makosa yenu kwa hizi sadaka. Kwa hivyo pia miongoni mwa faida za sadaka ni kusamehewa makosa madogo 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 katika kutoa nini? Sadaka. Unaweza kuwa umemkosea mwenzako, unaweza kuwa umefanya jambo kosa hujui. Kwa hivyo utoaji wa sadaka unasaidia kufuta madhambi madogo madogo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu bima ta'maluna khabir, kwa mnayoyafanya ana habari, anayajua yote, hamwezi kumficha. Kwa hivyo ikiwa mnajitokeza kwa njia ria, anajua. Ikiwa mnasaidia watu ili mpate kuwatawala kisiasa, anajua. Ikiwa unajipendekeza ili ukubaliwe utakapopeleka posa, anajua. Kwa hivyo wewe fanya mema tu, lakini huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hadanganyiki. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, lan tanalul birra, hamtoupata wema. Wazee wetu wa zamani wametafsiri hamtoufikia wema. Nala yanalu ni kupata. Kwa hivyo neno kwa neno utasema lan tanalul birra, hamtoupata wema. Lakini wazee walichagua neno hamtoufikia wema. Waliotutangulia kwenye kutafsiri Qur'ani tumewasikia wakisema hivyo, na mimi sioni kama labda wameipotosha maana au kuipotosha maana. Hamtoufikia wema au hamtoupata wema, hata mpaka tumfiku, mtoe, mimma, kutokana na vile ambavyo tuhibuna, mnavipenda. Yaani usitoe kitu ambacho wewe kwako hakipendezi tena. Umevaa shati mpaka imegeuka kioo, ukiweka hivi upande wa pili unaona kule, alafu sasa unasema hii naigawa na utafuta maskini ni wapi? Hiyo sasa tena uipendi wewe, ndo unaitoa. Tulikuwa na jirani zetu sisi mahala fulani, wengine washakufa, Mungu awasamehe warehemu, wengine washakuwa watu wazima wa jamii ya Kihindi. Wao akikwambia Salum, njoo baba, iko chakula chumbani, basi ujue chakula hicho kishaoza, hawawezi tena wao kukila, ndio wamekukaribisha. Kule baba, kule baba hiyo kama iko sida, iko maskini bebe, kule baba hiyo sisi paneveze, paneveze, manake hatuwezi kule. Mimi nawakumbuka vizuri hao. Da, ilikuwa inatupa shida kwa kweli. Ukipewa wewe basi ujue kama hajatoka funza yuko njiani na kuja zake. Kama hajatoka mle kwenye chakula yuko njiani na kuja zake. Kama hajatoka funza kwenye kile chakula basi yuko njiani anakuja zake, karibu atafika. Yaani hicho chakula kishafikia katika level hiyo, ndo hatua hiyo tena wao wanafanyaje? Wanatoka. Ama na pana. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, kwa kile mnachokipenda. Kama kwenye aya nyingine akasema walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fihi, kama mngepewa nyinyi msingekipokea labda kwa kufumba macho. Na kufumba macho pale kwa maana mbili, moja ni hivi unapokea lakini ukitizama, hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ndio ile Kiswahili kwamba jambo linafanyika umelifumbia macho, yani unajifanya kama hulioni. Sio kufumba macho kwa maana ya hivi kwamba unapokea tu tena kwamba nikimkatalia atakasirika, lakini akigeuka tu unaanza kukinusa, unatafuta ndoo ya taka popote unatupa. Isiwe namna hiyo. Ni matu. Wama tunfiqu min shay'in, na chochote mnachotoa katika kitu, fa inna Allaha bihi alim, basi hakika Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho ni mjuzi, anajua. Msifikiri mtamdanganya Mwenyezi Mungu ukapeleka kitu kiko ovyo, unamtapeli Mwenyezi Mungu katika kutoa sadaka, hilo halitakiwi. Wal ayatu, na aya fi fadli al-infaqi, katika ubora wa kutoa, fi taati, katika mambo ya taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, kathiratun, ziko nyingi sana, maalumatun, zinajulikana kwa wanaozitafuta. Yeye kaziweka hizi tu kama nilivyokuambia. Baada ya kusoma aya hizo na kuzitafsiri, sasa tunakuja kwenye madhumuni hasa ya kitabu cha Riyadhus Salihina, kunukuu maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hili ambalo amelitaja hapa juu la kuwa na mtu tajiri mwenye shukrani ambaye anaitafuta mali kwa njia za halali na kuitumia mali kwa njia za halali zilizoamrishwa. Anasemaje Mtume sallam kuhusu habari hii? Hadithi ya kwanza kabisa, wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fitnataini rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi wa rajulun atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, muttafaqun alayhi wa taqaddama sharhuhu qariban. Kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, sahaba mashuhuri sana radhiyallahu anhu, ambaye kwenye suwaru min hayati sahaba tulishasoma habari zake. Kwa wale ambao wana vitabu warudi huko, kwa wale ambao CD kama wanazo, kama bado ziko salama, maanake kwenye CD tumepata maneno mengi sana kwenye suala la CD. Kwenye vitabu tuko vizuri, lakini kwenye CD inaonekana hatuko vizuri sana. Au Albahari unasemaje, tuko vizuri kwenye CD? Lirekebishwe inshallah. Asante bwana, limesikika hilo na wahusika wamelisikia na mimi nimelisikia. La hasada, kasema hakuna. Mtume salama anasema hakuna choyo, hakuna hasadi illa fi ithnataini, isipokuwa katika mambo mawili. Yani siku zote kuhusudu kitu hakutakiwi isipokuwa katika mambo mangapi? Labda tuifafanue kwanza hii hasadi ni kitu gani. Watu wa sheria ya dini ya Kiislamu wamesema hasadi inagawika katika namna mbili. Kuna hasadi mbaya haitakiwi, na kuna hasadi nzuri inatakiwa. Tuanze na hii hasadi mbaya ambayo ndio maarufu. Hasadi mbaya maana yake nini? Ni tamani zawali ne'matil ghair, kutamani iondoke neema ya mwingine. Kwa mwenzako ana utajiri, unatamani afilisike. Mwenzako ana elimu, unatamani apate kichaa, asiwe na elimu ya kufanyia kazi, akili yake iharibike. Mwenzako ana uzuri wa sura, unatamani apate ajali, pua ipishane na mdomo, meno yavunjike vunjike. Mwenzako ana mwili mzuri, unatamani awe mwembamba kama ufito, akitembea anapeperushwa na upepo. Unatamani neema mwenzako iondoke. Ana nyumba nzuri, unatamani afilisike au anyang'anywe, ibomoke na mambo kama haya. Hii ni hasadi, haitakiwi, ambayo ukiendelea nayo sana, mwisho unakuwa mwanga. Kwanza unakuwa na choyo, alafu unakuwa nini? Mwanga. Unaanza kuroga na nini, mwisho unabobea wewe mwenyewe. Sasa unaanza kwenda kule Giningi, unaruka na wewe kule, unachagawa pamoja na wale jamaa kule, chama kimoja kwa rangi na kadi, unaingia kule. Hii hasadi itakupeleka pabaya sana. Hasadi mwisho inazaa uchawi, na kila mchawi asili yake ni mtu mwenye choyo, alafu baadaye anageuka anakuwa mwanga. Halafu kuna hasadi ya pili, ndio hii ya kuona kwamba mwenzako ana kitu na wewe unatamani uwe na kama kile alichonacho yeye bila kutaka yeye kimuondoke. Kuadmire, hiyo ndio kuadmire mtu. Kumadmire mtu maanake unamuhusudu, yani unatamani na wewe kama vile. Wana michezo wanajua sana, wachezaji mpira wana tabia, wakiona wachezaji wa mataifa au wachezaji wa kimataifa wanafanya vizuri, kila mtu anatamani na mimi niwe kama fulani. Mpaka wakati mwingine hujiita majina hayo, hujifananisha mpaka kwa mikato ya nywele. Ile nayo ni hasadi, inaitwa ghibta kwa neno jingine. Na sisi wanazuoni hivyo hivyo, kuna watu wanapenda awe kama wewe vile unavyozungumza, na wengine anakuiga sasa vile unavyosema vituko vyako vyote, naye anaviiga, unapata photocopy. Hasadi hiyo si mbaya, hiyo ni kuiga jambo ndio hii anayosema la hasada illa fitna. Haifai kufanya hasadi isipokuwa katika mambo mangapi? Mawili au watu wawili. Rajulun atahu Allahu mala, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fasallatahu, akaisalitisha ala halakati, juu ya kuiangamiza, fil haki, katika haki. Katumia maneno magumu, akamsalitisha juu ya kuiangamiza katika mambo ya haki. Manake Mwenyezi Mungu akamjengea mapenzi ya kutumia mali ile katika mambo ya kheri. Ni mtu Mwenyezi Mungu kampa mali nyingi, alafu akamjalia mapenzi ya kuitumia mali ile katika mambo ya nini? Ya kheri. Ndio fasallatahu, akamsalitisha ala halakatihi, juu ya kuiangamiza mali hiyo, lakini fil haqi, katika mambo ya haki. Manake akamjalia moyo wa kupenda kutumia mali yake katika mambo ya kheri, mambo mazuri. Sasa huyu inafaa na wewe kutamani Mwenyezi Mungu akupe utajiri wa aina hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe, ikiwa utakuwa na kheri na sisi na utatumia na kutaka, inshallah Mungu atupe. Wala tusikate tamaa, bado umri huu wa kupata mali bado upo. Sifikiri kwamba leo upate tena mali. Sijui kama yumo humu Ahmed Bahrani, sijui tena kama anataka mali sasa hivi. Kuna umri tena hata ukipewa hiyo mali utaitumia wanao tu, eh?
Wewe huwezi kuitumia. Lakini kuna umri ukipewa bado unayo nafasi ya kuitumia. Huyo mmoja. Wa rajulun, na mtu mwingine, atahu Allahu hikmatan, Mwenyezi Mungu kampa hekima, fa huwa yaqdi biha, basi yeye anahukumu kwa mambo katika hiyo hekima, wa yuallimu, anawafundisha watu kwa hiyo hekima, ambayo hii sasa ni mambo ya elimu, mambo ya vipaji, mambo ya uwezo, kutamani nawe ukawa na elimu na uwezo wa kutatua migogoro ya watu, kuwafundisha watu mambo mazuri. Ikiwa yupo mtu mwenye sifa hizo na wewe ukatamani uwe kama yeye, ili jambo sio baya, linatakiwa. Muttafaqun alayh, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wataqaddama sharhuhu qariban, na imetangulia ufafanuzi wake hivi karibuni. Huko nyuma kwenye milango iliyopita tulishaizungumza hadithi hii. Anatukumbusha pia mwandishi wa nini wa kitabu. Nakumbuka liko jambo moja wanalifanya sana wanahabari wanapowahoji watoto wadogo, hasa wanapokuwa wanasoma shuleni, school. Unakuja unambia matarajio yako wewe uwe nani? Sasa mimi nataka niwe daktari, au mimi nataka niwe engineer, au mimi niwe pilot wa ndege au nini. Unaona ile nayo anatamani naye awe kama fulani, kama fulani, kama fulani. Lile ni jambo zuri, ile ni ambition nzuri, haina tatizo lolote. Ndio kama hizi hapa. Wa an ibn Umar, na kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la hasada illa fitnataini rajulun ataahu Allahu alqur'ana fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahari wa rajulun ataahu Allahu malan fahuwa yunfiqu ana al-layli wa ana an-nahari muttafaqun alayhi. Al-ana'u as-sa'a. Hadithi hii inafanana na hadithi iliyotangulia, kuna maneno tu kidogo yametofautiana, lakini maudhui ni ile ile moja. Kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na baba yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam. Na Abdullah bin Umar tumeshamsema ni nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni mtoto wa Sayyidina Umar, na pili ni ndugu na Bibi Hafsa, na Bibi Hafsa alikuja akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa upande ni shemeji yake pia, na amelelewa katika nyumba ya Bibi Hafsa ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amejifunza mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema la hasada, Mtume kasema haifai kufanya hasadi au choyo illa fitnataini, isipokuwa katika mambo mangapi? Mawili. Kutamani ndio kama yale yako. Rajulun atahu Allahu alqur'ana, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahari, basi anasimama nayo usiku na mchana, katika vipindi vya usiku na mchana, anayo anaisoma usiku na mchana, usiku anaifanyia ibada, mchana anaisomesha na mambo kama haya. Huyu utamani na wewe ungekuwa kama yeye. Wa rajulun atahu Allahu malan, na mtu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fa huwa yunfiqu, basi anaitoa ana al-laili, katika vipindi vya usiku, wa ana an-nahari, na katika vipindi vya mchana, kusaidia watu, kusaidia wanyonge na mambo ya kheri. Muttafaqun alayhi. Al-anau as-saatu, manake saa au vipindi. Hapa limeingia jambo la elimu ya Qur'an. Kwa yule mwenye mali limebaki vile vile mali, lakini kwenye elimu limeingia jambo la elimu ya Qur'an. Lakini maana kwa ujumla ni ile ile, kwamba mtu ana elimu anaitumia vizuri, au ana mali anaitumia vizuri. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna fuqara almuhajirin atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'im al-muqim faqala wama dhaka faqalu yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna wala natasaddaqu wa ya'tiquna wala na'tiqu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum wa la yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum qalu bala ya Rasulullah qala tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marra. Faraja'a fuqara'u al-muhajirina ila Rasul sallam faqalu sami'a ikhwanuna ahlul amwali bima fa'alna fafa'alu mithlahu faqala Rasulullah dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu riwayati Muslim ad-duthuru al-amwalu al-kathira wallahu a'lam. Hadithi inayotufungia mlango, na sijui saa ngapi sasa hivi, hebu angalieni kwenye saa mniambie. Na moja kasoro dakika 5. Haya basi tumalize hadithi hii, manake kuna watu wanakwenda mbali na wameomba mara nyingi saa 11 hapa darasa hii tu tumeshamaliza.
Ingawa nafahamu kwamba ipo ofa nimepewa nikae mpaka saa 12 kwa sababu iftari nitaletewa msikitini. Ndo sasa nikawaambia hilo litakuwa tatizo. Asante sana Sheikh, kwamba ikiwa nikae mpaka saa 12 alafu mimi nisali magharibi hapa, iftari ije kwa ajili yangu mimi peke yangu, pia nalo halitakuwa jambo zuri. Bora tumalize saa 11 tuondoke sote, kila mmoja akajue iftari yake kama ni pembe au muhogo. Tuendelee mbele inshallah khair. Asante Albahri, hoja ya msingi kabisa hiyo. Ingeniletea fitna kwamba shekhe kumbe peke yake ndo anayekula manjumati, baada ya darasa anatupiga sie maneno tu, tunakwenda miayo, yeye kumbe kuna manjumati anamsubiri. Ingeniletea fitna, bora niepuke. Mwenye chake aniletee, mfuko wangu uko wazi. Haya. Wa an Abi Hurairata, na kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, anna fuqara almuhajirina, kwamba maskini katika watu waliohama Maka kuhamia Madina pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au walihama Maka kuhamia Madina, lakini miongoni mwao walikuwa watu maskini, si matajiri. Haya, wamehama kwao, wameacha angalau vile viunga vyao, mifugo vyao wameshindwa kuhama navyo, vijimitimiti walipokuwa navyo mitende wameviacha kule, wamezidi umaskini kuhamia Madina. Manake mtu kwao maskini, halafu ende ugenini hana kitu, si atazidi umaskini? Kwa hivyo hawa waliohama Maka kuhamia Madina, atau Rasulullahi, walimfika Mtume sallam, faqalu, wakamwambia dhahaba ahlu duthuri bidarajat, watu matajiri au watu wenye mali nyingi wameondoka na daraja alula za juu, wa naimi almuqimi, na neema ya kudumu, kwa sababu wao wamehama kama sisi, wamehamia Madina, lakini hawajatetereka kimaisha. Ibada zao zinakwenda, maisha yao yanakwenda, sadaka wanatoa. Sisi tumekuja hapa malofu, hatuna kitu, tunasali tu, tunafanya ibada hizi, tunafunga basi, nyingine hatupati thawabu. Wanatuzidi hawa, itakuwa duniani watuzidi kwa kuwa na mali, na akhera wakatuzidi kwa thawabu. Itakuwa si watu wa kuzidiwa tu, fungu la kukosa kila siku. Tizama masahaba fikra zao zilikuwa namna gani? Wao fikra zao ziko zaidi katika kutafuta thawabu na kukubalika kwa Mwenyezi Mungu, si kufanya choyo juu ya kipato cha mtu. Kwa hivyo wakasema hivi, na neema za kudumu watapata. Faqala, Mtume akasema, wama dhaka, na ndio nini hilo? Hebu fafanueni, linaweza kuwa halijaeleweka. Faqalu, akasema, yusalluna kama nusalli, wao wanasali kama tunavyosali sisi, wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga sisi, lakini wayatasadakuna, na wanatoa sadaka, wala natasadaka, sisi hatutoi sadaka, si kwa sababu hatutaki, hatuna. Utatoa nini sasa? Sadaka yetu ni salamu alaikum, kupeana mikono. Unampa mtu mkono alafu unautazama, anatarajia mna 10,000, anauona mtupu. Ndio tulivyo sisi, mkono mtupu wa urambwa. Sasa hatutoki. Wayatikuna wala na'tiku, na wanaacha watumwa huru, na sisi hatuwezi kuwaacha watumwa huru. Zamani unamnunua mtumwa kwa mali alafu unamwacha huru, wakati ule walikuwa kwa watumwa. Sisi hatuwezi hayo, sababu anahitaji mali. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, afala uallimukum shay'an, je, nikufundisheni kitu nyinyi, tudrikuna bihi man sabaqakum, mtawapata wale waliokutangulieni, watasbiquna bihi, na mtawatangulia man ba'dakum, watakaokuja baada yenu, wala yakunu ahadun afdala minkum, na hata kuwa yoyote bora kuliko nyinyi, illa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa atakayefanya kama mtakavyofanya. Nikufundisheni kitu hicho ambacho mkifanya mtawazidi hata hao wenye mali, lakini na wao wakikifanya sasa itakuwa tena ngoma mzunda, mnakwenda mkishindana, mnaolifanya nyinyi na wao wanafanyaje? Wanalifanya. Qalu bala, wakasema hapana, tufundishe ya Rasulullah. Qala, akasema tusabbihuna, leteni tasbih, subhanallah, hebu tuseme sote subhanallah. Watukabbiruna, nafanyeni takbira, yani semeni Allahu akbar, tuseme Allahu akbar. Wa tahmaduna, na mumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah, alhamdulillah. Dubura kulli salatin, baada ya kila sala, 33 mara, mara 33. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 33. Allahu akbar, Allahu akbar 33. Alhamdulillah, alhamdulillah 30. Mpangilio unaweza kuwa umeanza subhanallah alafu alhamdulillah alafu Allahu akbar, hiyo si tatizo kubwa hizo. Lakini sasa na wenzetu nao wanafanya, inatarajiwa mwenye mashughuli yake akimaliza tu imam kutoa salamu, yeye atakuwa tayari anakimbilia kwenye shughuli. Wewe ndo lofa, huna shughuli ya kufanya, utaka uyafanya. Lakini siku hizi Ndo hakuna tajiri wala maskini anayafanya. Tunayaacha kwa nguvu kweli mambo haya. Kweli umekuja msimamo wa kusema kuyasoma kwa sauti subhanallah, si nini, si bid'a, haikufanyika ndio, lakini si yapo. Sasa hiyo kimya kimya anafanya nani? Kama kwa sauti tusiyafanye na kimya kimya ndo yale ya Kiswahili cha nyumbani, kugea jongoo na mti wake. Ukitaka kumuondoa jongoo unatafuta ujiti, alafu unakwenda hivi unamwekea ule ujiti anajisonga, alafu unamtupa. Ukimtupa, busara inasema ujiti ule utafutie kipenu pembeni uweke, ili kesho ukipita au mtu mwingine akipita akiona jongoo atachukua tena. Lakini ukisha kumtupa jongoo na ule ujiti nao unafanyaje? Unautupa. Siku ya pili ukimkuta jongoo unaanza kuhangaika tena kutafuta ujiti. Inakuwa kazi mara mbili, kutafuta ujiti na kutupa nini? Jongoo. Sasa sisi hapa ndio tumesema tasbihi zile zisifanywe kwa sauti, tunyamaze kimya, na tasbihi nazo ndio ujiti wenyewe zimekwenda sasa, jongoo hayupo na ujiti haupo. Likitokea jongoo jingine tukatafuta ujiti. Mashaka, kwa sababu katika dawa zetu hekima inakuwa ndogo. Tunapopinga tunajua kupinga tu, tunapounga mkono tunajua kuunga mkono tu, hatufanyi uchambuzi katika kupinga huku mwisho tutafika wapi, na katika kuunga mkono huku mwisho tutafika wapi. Basi aseme hivyo baada ya kila sala. Waraja fuqara almuhajirina, wakarudi maskini wa muhajirina ila rasulillahi, kwa Mtume sallam, faqalu, wakasema. Baada ya kusikia hayo wakaenda wamefurahi, alafu wakarudi tena. Akasema samia ikhwanuna ahlul amwali, ndugu zetu watu wenye mali wameshasikia habari hii na wao wako kidete kusoma hizo tasbihi, tutawaweza vipi? Samia ikhwanuna, washasikia ndugu zetu ahlul amwali, watu wenye mali, bima faalna, kwa tulichokifanya sisi, fafaalu mithlahu, na wao wakafanya hivyo hivyo, wakaleta hizo tasbihi. Inaonekana tasbihi hizi walifundishwa maskini tu, lakini matajiri wakavizia kwa kutega masikio, walipozisikia na wakasema na sisi tumo, wakaingia aliko tuko na wao wakatumbukia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hizo ni fadhila au hilo ni salio la Mwenyezi Mungu, humpa Mwenyezi Mungu amtakaye. Sasa tena mimi nifanyeje? Ikiwa Mwenyezi Mungu tena kesho hapa wao na mimi nilikudokezeni na nyewe wenyewe siri mmeitoa mmeipata, mtajiji. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na wa hadha lafdhun riwayati Muslim, tamko hili ni tamko la riwaya ya nani? Ya Muslim. Ad-duthuru amwalul kathira, duthur manake ni mali nyingi. Ndio tafsiri. Wallahu alam. Na leo tufike hapa, hakutakuwa na maswali na majibu kwa darasa Riyadhus Salihina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi